Once again leo ndani ya Davistar Mata Media tumempata Mr. Pimbi bwana, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya movie, hususan upande wa comedy. Mara kadhaa kazi zake huwa zinaenda sana, na tukaona sio kesi leo tuje kupiga naye story alafu tuje kujua mengi sana ambayo yanamuhusu yeye. Bwana, mambo vipi?
Good good, ni aje?
Shwari kabisa.
Fresh mzee ya.
Mambo yanaenda hivi. 2020 tumejipanga vipi?
2020 mimi na kauli mbiu yangu moja tu. 2019 kwangu mimi ulikuwa ni mwaka wa kufanya kazi. Lakini 2020 ni mwaka sasa wa kutupa jiwe juu ya jiwe.
Yaani mawe juu ya mawe.
Yani mawe kwa, yani kazi nimekwisha fanya. Kwa hiyo ni mawe tu. Yani mwaka 2020 ni mwaka kwangu mimi ni mwaka wa kushambulia.
Hatari sana.
Yani wakae mbali.
Wajipange.
Yani sio wajipange, wakae mbali kwa sababu nimekwisha jipanga. Kwa kazi yangu ni kuataki tu, kushambulia. Umeelewa? Kwa hiyo wakae mkao wa kula, mashabiki zangu watashiba sana mwaka 2020.
Katika kujipanga kwako 2019 kukaleta matokeo chanya 2020 mpaka tukaona mtoto pale kwa Tausi nini.
Mtoto kivipi?
Yule mtoto wa Tausi inasadikika kwamba umehusika wewe.
Hamna, watu wengi sana wanazungumzia mtoto wa Tausi, lakini ukweli ni kwamba mimi si baba mzazi wa Tausi, wa mtoto yule wa Tausi, anaitwa Pavitra. Mimi ni mjomba wake tu. Tausi ni mshikaji wangu. Na kwa nini watu wanasema na mahusiano na Tausi au yule mtoto ni wa kwangu? Ni kwa sababu kwanza kimo, lakini pia mimi na Tausi tumeshibana sana. Sometimes anaweza kawa na shida ya kutoka out, mimi nikamchukua nikamtoa out.
Kabisa, yani kirafiki kabisa unamtoa out.
Kishikaji tu unamtoa out, anaenda ana relax, ana enjoy, namrudisha nyumbani kwake, narudi kwangu. Sometimes mimi mwenyewe naweza nikafeel, leo ngoja na wish kutoka out. Namtoa Tausi, tunatoka naye. Kwa hiyo ni mshikaji wangu. Mbali na hivyo ni watu ambao tunasaidiana maisha.
Yeah. Katika hivyo vyote ambavyo unafanya, labda huyo baba halali sasa yeye huwa anajihisi vipi?
Na ananitambua mimi kama kaka wa Tausi. Anatambua mimi kama mjomba wa Pavitra ambaye ndio mtoto wa Tausi. Kwa hiyo hakuna tabu.
Hakuna doubt zozote ambazo unazitoa, labda bwana Mr. Pimbi bwana huko navuka mipaka?
Sijui katika nafsi yake. Unajua watu wengi sana wanazungumzia hilo. Kwa hiyo nahisi hata yeye atakuwa moyoni mwake anajiuliza, hivi Pimbi vipi? Lakini I hope yeye ananiamini. Yeah.
Anakuamini kabisa.
Yes, kutokana na anavyoona ninavyoishi na Tausi.
Okay, zipo taarifa kwamba ulioa. Sijajua umeoa mwaka gani na vipi sasa mkeo na yeye analichukuliaje hili swala lako wewe kuhusishwa kutoka na Tausi?
Mimi nilioa ilikuwa mwaka 2014, lakini mke wangu tumeachana mwaka jana. Ilikuwa so risky. Tulishindwana basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kwa watu kama mmeshindwana hakuna haja ya ngumi. Mkishindwana mnaelezana tu. Kwa hiyo tulishindwana na mke wangu, tukaelezana bana mimi sikuwezi. Mimi mwenyewe kweli mimi sikuwezi. Basi bahati mbaya, basi poa tuachane.
Nani ambaye alikuwa hamwezi mwenzake na nani ambaye alikuwa wa kwanza kumtamkia mwenzake?
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumwambia kwa sababu yeye ana vitu ambavyo haviendani na mimi. Mke wangu anapenda sana starehe. Anapenda sana starehe, anapenda sana kwenda klabu nini, kujirusha. Akisikia kuna sherehe sehemu fulani ni mtu wa kwenda. Mimi ni mtu ambaye siusudu sana starehe. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu wa kazi.
Wewe ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimepelekea mimi na yeye kushindwana kwa sababu hamwezi kuishi ikiwa mmoja ni mtu wa starehe afu mwingine si mtu wa starehe. Mmoja anaamini kwenye kutafuta na kutunza, mwingine anaamini kwenye kutafuta na kutumia. Hamwezi kuishi pamoja hata siku moja.
Lakini hili swala la kifamilia unakuwa unatakiwa umueleze mkeo, alafu akuelewe na maisha mengine yaendelee. Je, kipi hasa alikuwa anaweka mgomo? Ni kwa sababu zipi ambazo zilimfanya mpaka akashindwa kwenda sawa na wewe?
Yani unajua starehe yeye ipo kwenye damu yake. Ni hobby yake, ni kitu ambacho ni first priority yake katika maisha yake, kitu ambacho amekichagua. Unajua kila mwanadamu ana ulevi wake. Yeye ulevi wake wa kwanza ni starehe. Umeelewa? Kunywa nini, kutumia, kwenda kwenye masherehe nini, klabu, ndo sehemu ya furaha yake. Sasa mimi ni mtu ambaye sipendi na sitaki starehe hata kidogo.
Sio kwamba mlikutana sehemu za starehe hizo?
Mimi naye hatukutana kwenye starehe, hatukutana huko, tulikutana tu kwenye maisha ya kawaida. Na wakati tunakutana alijitahidi sana kuficha kama ni mtu wa starehe. Kwa hiyo sikujua.
Kwa hiyo baadaye tumekusha zoeana kwenye ndoa, akaja kufungua makucha na kuonyesha yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo binafsi sikuona haja ya kurumbana. Baada ya kuwa natoa elimu, aelewi, natoa elimu na wahusisha wazazi wa pande zote, aelewi, basi kabidi tuachane kwa heri tu na salama.
Okay. Ni muda gani sasa tangu saizi Mr. Pimbi yuko single?
Almost year sasa. No, single, so single.
Mwaka?
Ni sema muda gani haupo kwenye ndoa?
Muda gani sasa uko kwenye ndoa?
Kama mwaka hivi.
Mwaka huo. Inasemekana kwamba watu wa filamu hasa wasanii wakubwa wakubwa kama nyie huwa mna walubuni, wenyewe wanasema warubuni watoto wa kike ambao wanatamani sana kuwa wakubwa kitasnia. Hivi ni kweli?
Kurubuni kuko kila sekta. Si wasanii tu wa filamu. Kurubuni kuko katika kila sekta. Na ndio maana unaona unafikiri bodaboda hawarubuni watoto wanaopakia kwenye pikipiki barabarani? Madereva wa Uber hawarubuni. Lakini wao kwa sababu maisha yao hayako open, wewe mwandishi huwezi kuyajua, na mtazamaji hawezi kujua kwa sababu maisha yao hayako kwenye runinga. Sisi maisha yetu yako kwenye runinga, ukifanya jambo lolote linafika kwa jamii kwa haraka sana, hata usipo, hata ukificha kiasi gani. Kwa hiyo hilo swala lipo kila sehemu na inategemeana na hobi ya mtu. Si kila mtu anapenda kurubuni, no. Na si kila msanii anapenda kurubuni. Kuna wasanii wengine wewe mwenyewe unawajua, kuna wasanii wanajiheshimu. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, umetuambia mke wako alikuwa ni mtu wa starehe sana, na ndiyo sababu ambayo ilisababisha ukaachana naye. Na ziko sababu zingine ambazo watu huwa wanaweza wakacomment na kusema kwamba huenda ikawa ni muonekano wa Mr. Pimbi, vile ambavyo yupo, kimo chake ndio ilikuwa moja kati ya sababu za mkewe kumkimbia. Hili unalizungumziaje?
Sitaki kusema kwa 100%, lakini inawezekana pia kimo kimechangia. Siwezi jua kwa sababu najaribu kuangalia mwanzo alinikubali. Sasa saizi kinachomfanya ageuke ni nini? Unajua wanawake wengi kwetu sisi watu wafupi huwa wanakuja kuonja. Kuja kuonja maana yake ni kwamba anakuangalia hivi, huyu anaweza kweli show huyu? Hivi huyu nikimpa kweli ataniweza kweli, atanimudu huyu? Kwa anakuja kwa kukujaribu kwamba utamudu. Yaani haji kwa mahaba na mapenzi ya dhati. Anakuja ngoja nijaribu. Kwa sababu anaona kimo kile, anajua basi wewe mbovu. Kwa hiyo tunapata watu ambao tunaingia katika mahusiano nao ambao hawana mapenzi ya kweli, bali wanakuja kutujaribu sisi watu wafupi kwamba tunaweza au hatuwezi.
Kwa alivyokuja kuonja, alionja kwamba namna gani vipi?
Sasa mimi hapo sijui, hiyo ni siri yake sasa. Kama labda haja enjoy ndio maana kaondoka, huwezi jua.
Ni mara ngapi ambao watu wanakuja kwako alafu wanakuja kwa kuonja tu alafu wanaondoka?
I say mimi mpaka kuna watu wengine nakataa kabisa. Unajua mimi natongozwa sana. Kati ya watu ambao wanaongoza kutongozwa ni mimi. Mpaka akina mama watu wazima. Na unakuta mama kabisa mtu mzima anakuambia, yani unajua, anakuambia kabisa, yani unajua wewe Mr. Pimbi, mimi nataka tu nikupe tu. Mimi sitaki mahusiano na wewe. Mimi nataka tu nijaribu tu nione unaweza.
Kweli mzee, show unamiliki vizuri.
Sasa mimi sijui hilo swali ukiniuliza mimi sijui. Mtafute mke wangu au mtu ambaye nishakuwa kwenye mahusiano naye anaweza kalijibu hilo swali vizuri.
Hatari sana. Anaitwa Mr. Pimbi. Wadada wengi wanakuja wanajaribu kuonja bwana, lakini majibu wanao wao wenyewe.
Majibu anayo wao, mimi siwezi kujua.
Okay, turudi sasa kwenye kazi. Tasnia ya movie hasa upande wa comedy. Mara kadhaa zipo comment ambazo zinasema imefeli kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kuondoka marehemu King Majuto. Hivi Mzee Majuto alikuwa na mchango gani hasa katika tasnia ya movie hasa upande wa comedy?
Mzee Majuto ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya comedy kwa sababu kwanza ni mkongwe. Tangu miaka sijui 90 na ngapi huko. Sisi bado waduchu sana tunamuona. Umeona, na pamoja na marehemu Small Wangamba. Ni watu ambao kati ya watu ambao wameifikisha comedy hapa, basi ni wale wazee wameibeba begani sana ile comedy. Kwa hiyo ni watu ambao binafsi na waheshimu, na nikiona mtu ambaye ni comedian hawaheshimu wale watu, he's not comedian. Kwa hiyo ni watu ambao tunawaheshimu, wameibeba begani comedy industry mpaka hapa ilipofika. Lakini mtu akisema eti imeyumba kwa sababu marehemu Majuto amefariki, no, it's not true. Kuna watu wanafanya vizuri, yupo Mkali Wenu anafanya vizuri, yupo Ibitoke anafanya vizuri, yupo Idris Sultani anafanya vizuri. Wapo watu wengi sana makomedian wanafanya vizuri, akina Dulivani, Umeelewa? Wakina yule nani Jaymondi, sijui Jaymondi. Wapo watu wengi sana, wakina nani hawa, wakina this guy from Arusha, Mr. Beneficial, wako mjeshi, wako wengi sana. Unaona comedy inafanya vizuri. Na mimi nakwambia katika kiwanda ambacho kinafanya vizuri ni kiwanda cha comedy. Niambie ni msanii gani wa serious movie sasa hivi anafanya vizuri, nitaje? Hamna. Hamna, ni comedian tu. Kwa hiyo comedy kati ya sisi na watu wa serious ambao wanafanya vizuri ni sisi comedian tunafanya vizuri.
Kwa akina Wema wafanye vizuri
No, wewe una muda gani hujai kuona movie ya Wema? Zaidi ya miaka mitatu minne, uongo? Sasa una muda gani hujai kuona hata tamthilia ya JB? Una muda gani hujai kuona movie ya Ray wala tamthilia ya JB wala tamthilia ya Ray? Una muda gani? Johari, una muda gani unamuona? Lakini Mr. Pimbi unamuona kila siku kwenye mitandao. Au vipi? Mkali wenu unamuona kila siku kwenye mitandao. Yaani comedian tunatembea na bado tunaendelea kufanya vizuri. Unajua comedy haitoweza kuchuja. Haitaweza kuchuja kwa sababu mtu akiwa yuko nyumbani ana majonzi, ana furaha, comedy lazima aangalie. Haiwezi kumwambia mtu hela hapati afu unamwekea movie ya mapenzi hapo, hawezi kukuelewa. Unaelewa? Watu wanahitaji kucheka zaidi kuliko kununa. Yaani wewe mwenyewe nikikuuliza swali, unapenda kununa? Sasa kama unapenda kununa, kaa huko kwenye serious, lakini kama unapenda kucheka, njoo kwenye comedy. Hakuna anayependa kununa. Watu wanapenda kucheka. Kwa ndio maana sisi comedian tunafanya vizuri, na katika watu ambao wanaingiza mtonyo mkubwa sasa hivi ni comedian.
na Mr. Pimbi.
Of course, why not?
Hatari sana hivi kufanya zile comedy za kujigeuza kama mwanamke, wengine wanajiremba kabisa wakina Dulivani na makiki makiki mengineyo mengi sana kama ambavyo tunaona Ebitoke naye nini. Hii haishushi kidogo hadhi kwenye upande wa comedy?
Yaani hawa wanahitaji kupewa nani ushauri, counseling. Na mimi kwa kweli nitafanya jitihada za kuwatafuta comedian wenzangu, tukae wote kwa pamoja. Kwanza naanza na Dulivani. Namkubali sana. Lakini sasa anaelekea kuishiwa. Kuishiwa kivipi? Unapokuwa comedian, wewe unacheza tu, umevaa nguo za kike, unajilemba lemba, you are going to fail. Umeelewa? Si kwamba hutaki kuvaa nguo za kike na kuigiza, unatakiwa kufanya hivyo. Lakini unatakiwa kuongeza na vitu vingine. Unamwona Joti? Joti sometimes anavaa nguo za kike, uongo kweli? Lakini bado unaburudika. Kesho anabadilika, havai tena nguo za kike. Kesho kutwa anafanya kitu kingine. Hai Dulivani kila siku kila siku nguo za kike. My brother, change. Kabla game haija kuchange.
Ebitoke naye makiki na mlela hizi ama zile. Hii nakupa dakika moja kuweza kumshauri kama brother.
Wao wamekosea kitu kimoja. Kiki sio kitu kibaya. Kwa tasnia sasa hivi hakuna msanii asiyetembea kwa kiki. Wote wanaofanya vizuri. Hakuna msanii ambaye utaniambia hajawahi kuwa na skendo ambaye anafanya vizuri. Wote wana skendo na kiki zinatembea kwa, yani sanaa sasa hivi inataka skendo. Kwa hiyo nachotaka nikwambie, wao wanachokosea Ebitoke na Yusufu Mlela ni kufanya kiki ikiwa hawajafanya maandalizi ya kazi. Fanya kiki, andaa kazi za kutosha, wape mashabiki wale. Kwa kupitia ile kiki yako isaidie mashabiki wale ile kazi yako. So wao wanafanya kiki afu wanakaa.
Kwa hata Mr. Pimbi naye ana makiki kiki yake ambao anafanya.
Mimi sina kiki, kiki zinanifuata. Kama hizo za kumpa ujauzito Tausi. Mimi sijampa ujauzito Tausi. Au umeona kwenye akaunti zangu mimi nimeposti kwamba nimempa ujauzito Tausi?
Sasa labda huenda unajificha.
Si ndio maana nakwambia zinanifuata. Kama nimejificha afu zinakuja, basi ujue kiki zinanifuata.
Kwa hiyo siku naweza tukaona labda video ya ngono ya Mr. Pimbi.
Never ever. Mimi kati ya watu ambao wanajiheshimu mimi ni wa kwanza. I do respect myself na waheshimu, lakini na waheshimu pia media, na waheshimu mashabiki zangu. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu ambavyo vitachukiza media, vitachukiza mashabiki zangu. Siwezi.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakuja usoni kwa mashabiki wako ambao kila siku unajitahidi kufanya kazi nzuri ili usiwapoteze ila tu ni kuwaongeza? Kipi ambacho kinakuja kizuri zaidi ambavyo vimepita?
Well, yote 9 10 ni mwaka 2020. Mr. Pimbi right here, the president, CEO, chief Of Pimbi Empire. E bana, 2020 nimekuletea tamthilia moja comedy series hatari, konki hatari, inaitwa Zero Brain. Kuanzia Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa tatu, kitu kinaruka on Star Times kupitia Mambo Swahili TV. Ni hatari sana. Kuna Nova yule wa Kaole, kuna Mkono, kuna Chili, kuna wasanii kibao ambao wewe unahisi walikuwa wamepotea. Zero Brain na Pimbi Empire na Mr. Pimbi tunawarudisha, utawaona na moto mkubwa sana. Kaeni mkao wa kula, fuatilieni tamthilia yetu pendwa ya Zero Brain very soon, Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa tatu saa 12:30 Star Times, Mambo Swahili TV will be on air.
Okay, anaitwa Mr. Pimbi, Chief CEO.
Of Pimbi Empire. Gwantagwai Zindo Mando Magaveri Nigamveri, everybody, you know who is it? It's Mr. Pimbi right here.
Noma sana. Hii ni Davistar Mata Media, endelea kucheki.